Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kondo tunaenda hivi, mimi mwenyewe nimevaa old school hizi mwanangu.
Nenda basi kabadilishe.
Kwenye maisha yangu ni mtu kunidanganya, ni mtu kujua kuliko yeye anavyojua kwamba kila unakuwa much no.
Wewe na Diana mna mahusiano gani?
Hivi mbona una tabia kunifuatafuata kila sehemu ambayo nakuwepo? Eh? Haya, niambie sasa wewe unatafuta nini kwangu?
Wewe hapa unafuata nini?
Yaani wewe kila sehemu unayoenda mimi lazima na uje uhakikishe na wewe upo eneo lile pale.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Huko unapotoka huwa unanipa nauli labda ili nikufuate sehemu ambapo wewe ulipo? Au nakuja hapa nakula nafanya ninachotaka unalipa?
Ungekuwa nataka hivyo vitu vyote ningekugea, mbona nilikuwa nakugea ada ya shule, mbona uniulize? Ulikuwa unaniomba ada ya shule.
Ushasema ilikuwa.
Sawa.
Yeye unazungumzia vitu vilivyokuwa. Saizi kila mtu na maisha yake, sawa?
Sasa hizi una maisha mazuri, si ndio?
Haijalishi.
Aha.
Eh.
Ila kama una kitu tofauti na mimi, unijui vizuri. Ondoka. Niambie wewe.
Ulikuwa unaongea nini na yule dada?
Yule nimeona kama kuna kitu nimekiona humo ndani, itabidi nimuulize.
Aha, nidanganye. Kuna mwambia nini?
Sasa mbona umekimbilia kwenye kukudanganya?
Yaani sina hata cha kukushukuru kwa unachoendelea kunifanyia shoga. Kwanza toa miwani bwana.
Ina maana unioni vizuri?
Sikuoni ndio. Hapo sana kuona. Yaani sina budi kukushukuru kwa unachoendelea kuniambia, kunipa information, kunijulisha. At least kuna kitu napata. Ila mimi kuna kitu bado sijakielewa. Hivi unataka kuniambia ni kweli kabisa dokta anatoka na Recho? Kabisa ni mpenzi wake?
Blenda, uliniamini ndio maana ukanipa kazi, si ndio?
Yes.
Mimi ni mtu wa karibu sana na wale watu. Muda mwingi tupo wote. Nikuhakikishie tu kitu kimoja. Ni kweli mmeo na Recho wana mahusiano ya kimapenzi.
Hivi huyu mtoto ananitafuta nini? Hicho kilecho kinanitafuta nini?
Na kitu kingine nilichokigundua ni kwamba kuna siri ya mumeo Recho anaifahamu.
Siri?
Yes.
Siri gani?
Sababu nimeona maongezi yalikuwa ya kawaida.
Maongezi ya kawaida kabisa. Yule mimi namuuliza toilet wapi kwa huku nje ndo mwenyeji wa eneo hili.
Abdul, ulikuwa unamuuliza toilet?
Ah, baby, uniamini?
Hadi unamshika mkono kweli?
Uniamini baby? Eh?
Ah ah.
Eti. Kwa watu waaminiani sasa hivi, yani kwamba sasa hivi tena imani na mimi imeisha, si ndio?
Sasa nitafikiriaje mpaka mnavutana na mikono kweli?
Hapana. Yaani kwamba alitaka ateleze hapo. Hapo na nini?
Abdul, jamani, unaona mimi mtoto mdogo, si ndio?
Umeona? Sio mtoto mdogo wewe tu unafikiria tu nani tu tofauti tu.
Haya.
Lakini
Kwa nini usiulize reception?
Reception kwani kuna nini pale Watatoka mpaka nje.
Ah, si unarudi ndani unauliza.
Mimi hapa nimetoka hivi, nimekuja hapa ndo nimekutana naye. Njiani hapa ndo nimemuuliza hivyo fresh tu. Basi vitu vingine ikawa tu tunaongea tu kirafiki basi. Kwa hiyo usihofu, wewe jiamini. Sawa?
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha ujue.
Mimi mwenyewe najua hiyo.
Haya bwana.
Umeona?
Mwisho wa ubaya aibu.
Kwa hiyo sasa turudi basi ndani.
Wapi?
Si ndani?
Na nani?
Kwa hiyo ndo
Kwani tumekuja wote?
niamini. Sawa vipi? Tuanze tu ndani. Twende.
Utajua mbele ya safari, lakini kuna siri ya mumeo ambayo Recho anaitumia kama kigezo cha kumdhibiti mumeo. Hali ya kuwa mumeo anajua kama nikiachana na Recho basi ile siri itatoka.
Ni siri gani? Wewe hujajua, ina maana katika kuchunguza kote kwako huko.
Kikubwa tu naomba nikuhakikishie kwamba wana mahusiano ya kimapenzi na sidhani kama yatakatika hapa karibuni.
Hivi mtoto ananijua vizuri? Ni kwamba ananijua vizuri, anamjua Brenda vizuri kweli au anataka kuplay game na mimi?
Tena isitoshe anajiamini. Yaani mimi kwa jinsi ninavyompeleleza ule mtoto hadi najifanya kujishusha chini, yani ili mradi tu nipate ule uhalisia wenyewe. Mwisho wa siku nashukuru kwamba nimeupata uhalisia
Anyway, mimi nashukuru kwa kunipa habari, naendelea kuchunguza zaidi na zaidi na zaidi, lakini sasa nadhani anifahamu upande wa pili. Nadhani hamjui Brenda mwingine. Yaani anayemuonaga Brenda maana amchekea chekea, sasa hivi atamjua Brenda mwingine. Shogangu, asante kwa information. Mambo yako utakuta kwenye kama kawaida kwenye nini?
kwenye account.
Kwenye account tutawasiliana. Endelea kunipa information zaidi kwa sababu naona kuna vitu vinanivuruga. Tuondoke tu, maana hata kikao chenyewe kishanishinda mimi. Unajua kikao kimenishinda. Siwezi.
What?
Unapomkuta mtu amekaa ametulia, sio kwamba yuko kwenye mood ya hayo mahaba yako.
Okay. I'm sorry, nimekuletea surprise vipi?
Hiyo surprise yako ingekuwa ya maana sana kama na vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ungekuwa unavifanya.
Una maana gani?
Hivi Levi, ukiniangalia mimi hapa Diana, unavyoniona yani, naweza nikaa sina sehemu ya kukaa labda, au siwezi kwenda kupanga nyumba nikakaa, yani kwa wewe unavyoniona, yani ukiniangalia hapa saizi ukiambiwa nitathmini
No, actually not, haiwezekani. Wewe ni mwanamke mzuri na vitu kama hivyo lazima uwe na uwezo.
eti.
Why?
Kwa hiyo unavyoniangalia unanichukuliaje yani? Labda
Diana, kwa nini unasema hayo yote? Kuna nini? Ha?
naomba punguza kula vichwa vya samaki kwa sababu nahisi kama unapata ugonjwa wa kusahau. Sawa. Haya maisha unayoona humu tunayoishi humu ndani na hizo drama queen za huyo sijui nimuite anaitwa nani vile? Jina lake nishamsahau. Yule bi mkubwa anaitwa nani?
Shakila.
Shakila. Unaziona kwamba ziko sawa?
Diana, mbona sikuelewi? Yaani nakuona unadodosa moja, unadodosa la pili, unadodosa. Just go straight to the point. Please. Nenda sema unataka kusema. Habari za Shakila achana nazo. Wewe sema unataka kusema Diana.
Naongea lugha ya taifa hapa lakini.
Sawa, lakini sikuelewi unachotaka kusema.
Oh.
Why? Nimefanya kitu gani?
Ngoja nirudi nyuma labda nasemaje?
Aha.
Maisha tunayoishi hapa na bi mkubwa Shakila.
Aha.
Unaona kwamba yako sawa?
50-50.
Eti. Kwa hiyo unacho expect wewe ni kwamba Diana ataendelea kukaa na kuvumilia hizi drama zenu mnazozifanya humu ndani, si ndio?
Come on.
Ndio maana nikakuuliza tangia awali, ukiniangalia yani mimi ukinisaminisha kwa hivi unavyoniona hapa, sina uwezo wa kupanga au sina sehemu ya kukaa au kuja kwangu kukaa hapa kwa Levis labda nina shida sana. Eti ukiniangalia.
Ah. Honey, hayo mambo yote yanatokea wapi hayo?
Mimi sijafikia hatua ya kukwambia wewe hivyo, na wala siwezi kukwambia hivyo, na ndio maana nilidecide kuja kuishi na wewe hapa. Sasa kwa nini nifikie mimi hatua ya kufanya hivyo? Ha? I love you Diana. Ndio maana siwezi kufikia kufanya mambo haya. Haya mambo yanatokea kwa Shakila ni kwa sababu unafahamu tuliongea nini. That's my point.
Wakati Shakila ananiita mimi nzi, wewe ulichukua reaction gani?
Aha.
Ya, okay, sawa, tutaenda. Lakini sasa unajua gari yangu mimi.
Ase, gari yako ina tatizo eh? Tangu hiyo wiki imeanza.
Yaani ndo tatizo kujifanya nang'ang'ania fundi mmoja. Na yule fundi sasa hivi hata tengeza tena gari yangu.
Sio kwa nini unamng'ang'ania fundi mmoja kama unaona anakuzingua?
Baby amekuwa ananitengenezea since nimerudi Bongo, yeye ndo fundi ambaye anajua gari yangu. Lakini sina problem, wewe si your car is available au siruhusiwi kupanda gari yako?
Why not?
Basi tutumia gari yako, tuende na gari yako.
Aha, okay.
Kwa sababu I promised you I have to take you hii siku niku.
Lazima unitoe out.
Yeah, but nitakuwa raha sana nikasaidia pembeni hapa when you're driving. Sio Marekani huku.
Mimi ndio nitakuwa na drive. Au wewe ndio uta drive.
Yeah. Wewe uta drive baby.
Why?
Nikae ni relax. Kila siku mimi ndo nipo kwenye steering tu.
Kwani mimi mbona nakuwa kwenye steering siku nyingine?
Sasa leo na ujisikii kumwendesha baby wako?
No.
Eh, okay, ukiendesha pale uko mimi niko pembeni pale natokea sehemu na kuziba. Baby hujaona, hujaona.
Wewe utagonga.
Hamna ugonge bana. Sio na mimi utaendesha kwa hisia.
Kwa hisia, hadi gari uendeshe kwa hisia. I love you. Okay, let's go out.
Love you too, baby. Poa, chukua basi hizo key na nini. Mimi si tayari, I'm ready.
Yeah, I see. I'm coming. Oh yeah?
Dereva wangu leo.
Yeah.
Traffic akinisimamisha akiwa na mtoto mzuri sikamatwi.
Hawezi kukamata, kukamataje?
Habari.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama za kazi.
Safi tu.
Hongera mpenzi wangu. Yaani jambo ulilofanya nimefurahi. Umefanya jambo jema sana. Binafsi mume wangu napenda kukuona ukiwa msafi. Skendo si nzuri.
Unajua kuwa mwanaume sio lazima uwe una six pack, sio lazima uwe mrefu au uwe handsome labda. Kuna vitu vinavyomfanya mtu akaitwa mwanaume.
Hayo ni matusi.
Unajua?
Huko unapofikia ni kunitukana. Na kama unaendelea kunitukana hivyo Diana, lakini hautaona hata mkono wangu ukinyanyuka kukupiga. And I promise you, lakini usije ukaongea maneno ya design hiyo. Nenda hatua kwa hatua. Fanya mambo yako hatua kwa hatua, lakini sio kufikia hatua za kuanza kuniambia hivyo. Kwa unamaanisha kwamba mimi sio mwanamume? Ha?
Shida yako unadandia sana treni kwa mbele.
Lazima nidandie pale ambapo panapobidi Diana. Umenitukana mimi, umeniambia kwamba mimi na six pack, ukiwa mwanamume. You mean that mimi sio mwanamume kwako?
Sio mwanaume ndio, kwa sababu hauna msimamo na maisha yako.
Ni kwa sababu amekuita nzi. That's point. Huh?
Okay. Kwa hiyo Shakila akinitukana mimi ni sawa, kwa sababu Shakila ndo anakuweka wewe mjini.
Definitely not.
Ila
Okay, I'm sorry. Amekutukana Shakila, lakini mimi binafsi kwangu siko hivyo.
hivi hiyo sori yako wewe mimi inanisaidia nini?
Kukuonesha hisia zangu kwamba amekosea na hakuwa sahihi.
Unajua tuko karne ya ngapi? Hisia zinanisaidia mimi nini ikiwa yani mambo hayo yanaendelea hapa ndani yanaendelea kuendelea? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Umefika muda wa wewe kuchagua. Sawa? Either Shakila au mimi. Sawa? Kama labda unaogopa labda ukiachana na Shakila utakuwa na maisha duni pengine, au hiyo gari unaotembea pia hutotembelea nayo. Ndio maana nikasema kama wewe ni mwanaume utakuwa una msimamo, sawa, na tafuta vya kwako. Utakapopata majibu ya hayo maswali.
Okay. Okay. It's okay. Nilishawahi kukwambia na naomba nirudie tena kukwambia. Hata siku moja katika maisha yangu mimi binafsi hautokuja kuniona nikiridhia wewe kuachana na mimi, kwa sababu nimefanya hivi na maanisha Na unafahamu Shakila mimi naye tuko kwa sababu gani? Na unafahamu jinsi gani ambavyo mimi moyo wako ama tabia zako nazielewa. Wewe ukisema kwamba Levi iko hivi, mara ho iko hivi. Actually, Diana, unafahamu jinsi gani ambavyo mimi ninavyokuelewa.
Hapo hapo. Sawa. Hizo yaani hivyo nimeshaambiwa tangia niko tumboni kwa mama yangu. Hakuna jipya. Chagua kitu hiki, either mimi au Shakila.
I'm not a dramatic guy, Diana. Why can't you understand me?
Na hakuna mke ambaye anamtakia mambo mabaya mume wake. So nimefurahi kwa ulivyofanya.
Umefurahi eh? Kwa kifupi tu, si unanipenda mimi mmeo? Anaokutuma nani?
Nituma?
Mm.
Huu sio wakati wa kwanza kuuliza aliyenituma nani.
Aha.
Kikubwa umepata ujumbe na umeufanyia kazi
Sawa. Mnajitahidi lakini. Ingawa kwa kiasi. Lakini mnajitahidi. Nimeshalipa.
vizuri.
Alafu umeshajua. Hata kabla sijafika. Haya bwana.
Abduli, naomba nikuulize swali moja. Hiyo hela uliolipa kodi sio hela ndogo, ni hela nyingi. Binafsi sikutegemea. Kuna jambo moja nahitaji kujua. Unafanya kazi gani?
Nitaka kujua kazi yangu.
Naamini si vibaya.
Basi unapotaka mafanikio kwa mara yoyote ile au kwa muda wowote, kama na mwenye mafanikio, utafanikiwa tu. Utakuta ndani.
Abduli, huyu mwanaume ana matatizo gani?
Ikawaje sasa?
Yaani nimepata matatizo barabarani. He? Umeshtuka hivi.
Ah, yaani sawa, nimepata matatizo barabarani, bidi nikae vizuri.
Au umejua ile tukio lako tena nimefanya mtu mwingine? Amna bwana,
Ah, na Yesu ulishakiri huwezi kufanya tena na uhakika huwezi kurudia.
siwezi. Gari yangu imeharibika mwenzako barabarani.
Sasa ndo sema nimepata tukio, nikajua ni tukio.
Sasa hilo ni tatizo dogo unavyoona. Afu hebu imagine huku Uswahilini.
Anyway, pole.
Hebu fikiria.
Sipendi unapopaita kwangu Uswahilini.
Kwani uongo?
Uswahili wakati ndo shemeji yako ndo kapapenda hivyo akaja kanileta hapa. Kwa hiyo ukwenda kutoka?
Sawa. Nataka nitoke nizime basi gari yako. Please. Naomba.
Asio sikunyimi, kwa nini kunyime?
Mbona unafikiria?
Sikunyimi. Sasa issue ni kwamba shemeji yako naye alinipigia simu. Naye gari yake ina shida. Kwa amekuja muda si mrefu kuchukua funguo ametoka.
Nataka nimuoe shemeji. Gari yake naye inakuwaje na shida, mwanaume mzima?
Vipi?
Okay, so amekuja kuchukua gari yako.
Amekuja kuchukua lakini wewe unataka kutoka saa ngapi?
Saa 1, saa 2, mida hiyo usiku yani.
Saa 1 na saa 1 saa 2 kasharudi, achelewi.
Ah. Kwa hiyo tuna
Wewe ukae umsubiri aje.
sawa, mi basi ngoja niende nikapumzike, nimechoka, nenda kulala kidogo.
Pole maskini.
Asante, umepika?
Nipike nini ndugu?
Kwani upikage?
Amna, nimechoka tu leo.
Wewe umekwamia?
Mimi kama wewe nafikiri.
Sasa unakwamia.
Darling.
Baby.
Vipi, mbona umeshangaa nini?
Ah! Umetoka sasa hivi yani?
Ah. Ah. Nimetoka sasa hivi na naondoka sasa hivi.
Kwema?
Kwema babe. Nimepata gari. Sasa nimeona nikuletee hii Unajua mimi sitaki iwe mbali na wewe.
Desmond bwana. Sasa kama umepata gari nirudishe gari yangu mimi?
Mama, yani. Sasa ile nasema kimfacho mtu chake. Hivi nisingekuwa nimekupa gari ingekuwaje? Leo si ningeumbuka mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio umerudisha?
Babe.
Unaondoka na gari ya nani?
Levi.
Kwani mimi ungeondoka na kwangu kuna shida gani? Ungeenda nayo, sio kama na yani wala sina mishemishe za kiivo.
Mama. Alafu kwanza kigari kidogo dogo hicho bwana kinanipa tabu. Babe, wacha mimi niende. Amina hali.
Ukae.
Sasa tunaenda kwa Levi, nachukua gari. Umeona? Unajua nimeongozana na taxi. Nachukua gari yake alafu nataka nina safari ya leo itaenda hata nje ya mji I guess.
Basi ngoja nimwite ndugu yangu huko ndani. Sasa hivi namuita jamani, Desmond.
Sio? Babe. Kwani sitamuona? Tatizo lako nini? Si ndugu yako.
Namuita unamsalimia tu hapa.
Unataka umuoshe? Babe, fanya hivyo basi. Wewe msalimie sana shemeji yangu, mwambie nampenda and I love you too.
Bye.
Bye.
Suzy! Uko mbali. Njoo basi, njoo nikupe habari njema.
Aibu nyingine bana, sasa nimeondoka na mto kama vile chumbani kwako. Okay, niambie.
Amekuja hapa. Bwana unanikunjia kapeti yangu.
Mna wewe kapitia yenyewe bei rahisi.
Bei rahisi. Amekuja shemeji yako hapa sasa hivi.
Ha, sasa kwa nini hujaniita na nimsalimie?
Kwanza mtu mwenyewe amekata kukaa.
Kwani?
Kaja dakika 5, hata yeye dakika 5 nyingi. Kaja kaambia nimekuachia funguo, nishapata gari nyingine, gari yako siwezi, ndogo ndogo iko chini sijui nini nini. Kwa hiyo you take hii hapa, shika hii funguo, sawa? Au mimi nikupeleke alafu nirudi nayo.
Hey, mama, naenda mwenyewe.
Okay.
Wewe unakaa hapa au unanitoka na leo?
Ah no, mimi nipo. Yaani nawaza yani utakavyoenda utarudi tena hapa hapa, afu utachukua taxi itakupeleka kwako au ni aje?
Nitaangalia hata nikilala hapa si mna shida.
Mimi sina shida.
Au shemeji anakuja tena baadaye.
Asije kataweka kama cha siku hiyo shoga yangu. Nikakuacha umelala peke yako.
Mwenzangu huyo sawa tu, nitafanyaje sasa?
Anyway, ukienda kusharudi tutajua tunafanyaje.
Haya, poa. Thank you so much.
Poa, safari njema.
Bado na wewe muda. Bado.
Basi kapumzike.
Nimeshachoka.
Mara wengine mkishaona gafungua kama hivyo na safari ndo zinaanza kujiongeza na nyingine.
Aka, nimechoka, nasubiri kidogo kama baada ya dakika 15 ndo naondoka.
Haya. Tukae tutazamane hapa.
Tutizamane.
Kuna shughuli ya kufanya sasa.
Naitwa Levi.
Nasema hivi Bill, na nilishakwambia na narudia tena. Sitaweza kufanya kazi na wewe kwa sababu nimekubeba ubebeki. Sasa hivi unavaa vizuri, umekuwa Bili mzuri, umetoka mwili sasa hivi kila mtu anakupenda, naona umeota mapembe sasa.
Humu duniani.